Naam, kuna mambo mengi sana yanaendelea huko mtandaoni. Sasa hivi ni majibizano ambayo ya siku kadhaa yanaendelea kati ya Mbosso na Diamond, lakini huko aliyelianzisha alikuwa ni Baba Levo, lakini imekuwa ni kama challenge pia sasa hivi watu wakijipostia maneno kwamba mimi nafanya hivi na hivi na hivi, lakini watu wanaona mimi ni wa kwanza kufanya hivi na hivi, lakini imekuwa kama challenge kwamba wanajisifia, kila mtu anajiproud kwa kile ambacho alikifanya au alikifanya kwa ajili ya watu wengine au alimsaidia fulani kwa ajili ya kitu fulani. Ndio imekuwa kama challenge sasa hivi watu wakiwa wanaifanya. Lakini kitu ambacho nataka kukizungumza kwa sasa hivi ni kwamba kinachoendelea kinaweza kikawa ni kina faida kwa upande fulani, lakini kikawa pia kina hasara kwa upande fulani. Tunamuona Lavalava baada ya ili fukuto ambalo linaendelea, amekuja na lawama ambazo akijaribu kulaumu, na yeye mwenyewe kwa mtazamo wake aliona kama ni kitu ambacho kimetengenezwa kwa ajili yake. Anaamini hivyo kwamba huu mchezo unaochezeka kwamba Mbosso na Diamond wamecheza tu ili kuweza kumpoteza. Sasa hatujui, je, tangu wakiwa WCB walikuwa wanabifu, walikuwa waelewani au kulikuwa kuna nini? Kwa nini Lavalava haisi wanamfanyia hivyo? Yani kwamba kitu gani ambacho Lavalava yeye anacho kiasi kwamba Mbosso na Diamond waungane ili kuweza kuzima kazi yake aliyoiachia hapa, albamu yake hii mpya ambayo ameiachia. Ni maswali ambayo pia kabla mtu hujazungumza inabidi ujitafakari, kwa maana ya kwamba yeye Lavalava akahisi hichi kinachoendelea ni kwamba yeye imetengenezwa kwa ajili yake. Lakini baada ya kuandika caption ya maana hiyo, kaka yake na Diamond Platnumz, Romy Jons, akasema kwamba Lavalava, shida moja, wewe hautoi vitu vikali, labda uandikiwe na wewe. Hapa Romy Jons alijaribu kumuone, alikuwa na maoni utani, lakini ulikuwa una ukweli ndani yake. Umeona? Kwa sababu Diamond yeye ndo anaonekana alimwandikia Mbosso nyimbo, na ndo maana nyimbo ya Mbosso ya Power ikaenda mbali. Hivyo basi na Lavalava ili na yeye aweze kwenda mjini, basi na yeye aandikiwe na Diamond. Ndio ujumbe wa Romy Jons ambao ulikuwa na maneno kama hayo na ilikuwa ina tafsiri hivyo. Lakini Lavalava akamjibu, kaka, acha unafiki, mbona ilivyotoka wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuja kucomment hapa na kusifia. Umeona? Lavalava akajibu hivyo. Sasa tunaweza tukazungumzia hili swala. Kwa nini Lavalava afikiri kwamba Mbosso na Diamond wanaungana kuweza kuzima ngoma yake isiweze kwenda mjini? Kwamba Lavalava anafikiri yeye alikuwa na ngoma kali kiasi hicho mpaka kuwatisha watu wawili Diamond na Mbosso, au tangu akiwa WCB tayari walikuwa wana beef ndio maana wanafanyiana hivi, ama alizungumza hivi kwa lengo lipi haswa? Kwa hivyo kwa haraka haraka unaweza kaangalia, sidhani kama Diamond na Mbosso wanaweza kukaa kwa ajili ya kumzima Lavalava, yaani wapoteze muda wao waanze kuleta maneno mtandaoni wazue taharuki kwa ajili ya kumzima Lavalava. Nafikiri Lavalava akatumia hii pia kama advantage, kwa sababu kuna watu walikuwa wajua Lavalava ameachia albamu yake, hivyo basi ikabidi na yeye aende na upepo huu. Mimi naweza nikasema Lavalava hizi lawama alizoziweka hapo ni anajaribu kwenda na huu upepo. Yaani ukiangalia hata wafanya biashara sasa hivi wengi online wameamua kukimbia na upepo wa Diamond pamoja na Mbosso. Hizi lawama zinazoendelea kurushana na maneno na hivi na hivi, haswa pale ambapo Diamond alikuwa akijaribu kusema kwamba yeye amefanya vitu vikubwa sana, kawasaidia watu wengi sana na hajataka kusema, lakini mwisho wa siku wale alikuwa amewasaidia baadaye wanakuja kuweza kumsababishia ubaya, kutengeneza taswira ya ubaya ili waweze kuonewa huruma na Watanzania au mashabiki waweze kumuonea huruma, lakini pia aweze kufika sehemu anapopataka, lakini yeye ndio aliwabeza, amewasaidia kiasi fulani, lakini watu hawana shukrani. Hivyo watu wakawa wanafanya challenge mtandaoni, mimi sijui nimefanya, mimi ndo mtu wa kwanza kufanyaje, mimi sijui ndo machinga wa kwanza kufanya hivi na hivi, sijui. Wewe nafikiri kama ni mtazamaji pia kitu umekiona, lakini kiuhalisia issue inayoendelea hapa, ukweli ambao watu wengi wanaweza wasio wanaofahamu ni kwamba muziki wa Bongo sasa hivi unahitaji kuchangamka, kuchangamshwa, si ndio? Hii ni upepo ambao kila mara unatumika sana, yani sio mara moja, sio mara mbili. Mlioangalia Amanda ile mlijua ile challenge nani ya challenge ya Amanda ile, mlikuwa mnaelewa kwamba kabla Amanda hajatoka Zuchu alitengeneza kitu fulani na muuliza Diamond, Amanda ni nani? Yaani watu wakajua ehe, Zuchu kashachitiwa. Kuna watu hawampendi sana Zuchu. Umeona? Wakasema sasa bora Diamond kamchiti Zuchu ili Zuchu tu akose Eva Amanda. Lakini by the way ilikuwa ni ndo ile attention ya nini ya Amanda. Baadaye kidogo tukaona Amanda imefanya imetoka, ndo watu wakaja kugundua kwamba kumbe ilikuwa ni promo tu Ya Amanda, watu waweke attention kwenye hiyo ngoma Amanda ni nini, wakafuatilia kweli Amanda hivyo. Licha ya hivyo kuna nyimbo kibao, kuna kiki nyingi sana zinatokea. Yaani kabla nyimbo haijatoka kuna kiki ambazo kiki sasa maana kiki ni nini? Kiki ni kitu ambacho hutaki kujua kama ni kiki. Yaani ile wafanye kitu alafu wewe usikijue ujue baadaye. Ili watu wawe na attention ya hicho kitu ambacho kinakuja kutokea baadaye. Na hii naweza nikasema kwamba wanachangamsha game. Game lazima lichangamke kwa namna hiyo. Na moja kati ya vitu ambavyo sasa hivi naweza nikasema bado ni power ya Mbosso. Lazima ni ukiangalia imekuwa ikizungumziwa zaidi tangu ilipotoka mpaka sasa hivi bado anazidi kuizungumzia. Na lazima msanii muda mwingine ili uweze kuwa mjini, licha hata sio nyimbo, lakini ili usipotee kwenye game lazima uzungumziwe. Na Diamond anajaribu kuhakikisha kwa kitu. Yaani hatakiwi kukauka kwenye midomo ya watu. Lazima wewe kama msanii usipotee. Yaani hakikisha unazungumziwa, unazungumziwa, unazungumziwa tu. Na ndicho ambacho wanajaribu kukifanya wasanii hawa Mbosso na Diamond. Kwa hiyo sidhani kama kuna bifu ambalo linaweza likawa kubwa kwa kiasi hicho. Hakuna bifu hapo. Yaani kusema kwamba akaniandikia nyimbo sijui hivi na hivi na hivi ndio ilete bifu. Kwani wangapi washakubalia? Mbona Jay Melody ashawataja watu kibao ambao amewaandikia nyimbo, hatujaona bifu yoyote. Mbona hata Diamond mwenyewe alishakumtaja kutaja wasanii ambao wamemwandikia nyimbo. Hii ni kawaida. Kwa hiyo sikuona kama kulikuwa kuna sababu ya kuwa na bifu la namna hii ambalo tunalisikia sasa hivi. Ukiwa na jicho la ziada unaweza kugundua kwamba hapa ni mchezo tu. Watu tu kuna wengine tushaelewa. Yaani sio kwamba uamini kwamba moja kwa moja kwamba ni wanabifu na nini, hakuna bifu la namna hiyo mzee. Hii ni game planning. Lazima muziki uwe na vitu kama hivyo muda wote, kwa kuna changamoto, kwa umepoa sana mjini. Na Lavalava naye hata ile ama anakuja nao anatembea na upepo huu, alikuwa amepotea kusema kweli. Albamu yake hata kwa hajui. Sasa hivi ndio unaweza kwenye hii nani unaweza kusema hivi kumbe Lavalava naye ana albamu yake. Kwa hiyo unaanza kufuatilia unagundua okay, huu upepo sasa ndo wanajaribu kutembea nao. Lakini yote yaliyotokea kwenye game naweza nikasema kwamba ni mambo ya kawaida, ni michezo tu ambayo inatokea katika game. Kwa hiyo acheni kuwa na taharuki, usio na team sisi, team Mbosso, sisi team nani. Kuna watu wanakuambia mimi bwana Mbosso kwa hilo ulifanywa na makosea sana, mumtake radhi brother, sijui na nini. Hakuna cha kuomba msamaha, haya yanatokea kwenye game na tunajua ni michezo ya kawaida.